Siri ya life ni kupambana, ukijiita mwanaume wewe tukazana. Siri ya uvivu ndo ile wivu, ndo maana gerezani munayelana. We kijana, we bado mdogo sana, piga dili upate bana. Kila kichwa nasali sana, muda wako uwe na jali sana.
Mambo mbaya na Juma J. Saluti popote ulipo mpendwa mtazamaji wa Tukutane TV. Nadhani kwamba unatufuata kabisa pale unapoona notification kwenye simu yako, kwenye television yako kuwa ni Tukutane TV. Tunaendelea kupasua na kuchana mawimbi. Tumejipanga tena kuripua. Ambaye anashikilia remote ni Pepe Wewe Wilonja kwa upande wa nyuma ya kamera. Yeye ndo anashikilia remote. Mimi niko hapa kwa ajili ya kuseti mabomu ili tuweze kuripua. Hichi ni kipindi cha muziki na burudani. Tunakuja tena mpendwa mtazamaji ili kuweza kuinua mziki hapa kwetu nyumbani na kuendelea kukosoa mziki wa hapa. Na siku ya leo ndani ya studio zetu mpendwa mtazamaji tuko na OG JAYSTAN ambao tutakwenda kupiga story moja mbili tatu hapa. Ni rapper ambaye anaendelea hapa mjini Baraka na anafanya kazi za kuaminika na kazi nzuri tu. Punde tu utakwenda kumfuatilia kwenye channel yake ya YouTube na kwenye peji zingine zote na mitandao mingine yote anapatikana huko, na utakwenda kuamini ile ambalo nakwenda kuliongea hapa. Yes, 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 anapiga saluti kwa mara nyingine ndani ya kipindi hichi cha muziki na burudani. Juma J Juma Masuku, hii ni sauti ya nabii na unguruma kutoka nyikani. Kwa nyuma ya kamera ni Pepe Wilonja. Kwa mara nyingine tena tuko ndani ya studio zetu za Tukutane TV ambapo tunaburudisha, tunaelimisha, tunahamasisha, tunahabarisha ndani ya kisima cha habari na kuambia mambo ni mpwito mpwito. Tunajipanga tena kuripua kwa mara nyingine tena. Yes sir. Na imani kwamba anashikilia remote ni Pepe We Wilonja, anajiandaa sasa. Mimi na seti kwa upande wa mbele na niko na mgeni rasmi katika kipindi hichi cha muziki na burudani, si mwingine ni OG Stan wa ukweli. Unavyosikia OG, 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 OG wa ukweli. Yes sir. Tunamkaribisha rasmi katika kipindi hichi cha Tukutane TV cha muziki na burudani. Bro, karibu sana na ujisikie free kabisa kama uko nyumbani, maana hapa ni mwanzo kupiga story moja mbili tatu kuhusiana na kazi ambazo unazifanya kimziki. Karibu.
Yes. Poa poa.
Poa kabisa, mambo mengine yanaendaje?
Mambo ni fresh sana.
Mambo ni fresh sana.
Yeah.
Yes, siku hizi sikuoni mtaani unachora. Wapi unaigamia wapi siku hizi bro?
Niko wangu humu tu natulia.
Unataka kuniambia kwamba kazi za kuandika kwenye vibambazi na kazi za kuchora umeziacha ama ni kwa ajili ya mziki?
Siwezi acha, ile ni maisha nilituweka kuanzia utoto. Sasa siwezi sema semi naacha juu ni kazi inatufanya tukule nini, tofauti na maisha ya muziki.
Ndiyo.
Si unajua maisha tena ya muziki hauwezi anza leo na ukaanza pata.
Asante sana. Yaani hata tukikwambia ndani ya studio zetu hizi tuchoree mambo kama naye ambayo yuko nyuma huko unaweza sana.
Naweza kama mkinitafuta mimi nisibatafute.
Ndio hivyo.
Yeah.
Lakini ujue ni kazi ujue.
Na hiyo ni kazi mimi sikoki.
Asante sana. Kinyume na hicho tunasikia mtaani umefungua nafasi ambapo watu wanakuwa wanajivinjari, wanapata pombe, wanapata moja moto moja baridi. Hizi skendo ni za kweli?
Yeah, ni kweli.
Ndio.
Yeah.
Unaendesha maisha hapo?
Ndio naendesha hapo maisha juu unajua kuikala chini sana, so ndo mafanikio itakufuata kwenye huko.
Ndio.
Ifo unajiongeza kisha unajua vingine vitafuata.
Kwa muonekano wangu sikuoni kama unalewaga wewe. Unapataga moja?
Kulewa
Ndio.
nisidanganye sio sana.
Ndio. Sio sana. Wasanii wa Baraka wanalewa pombe sana. Wengine tunakuta kwa yale mambo yetu yanaitwa viupo upo. Na hivi sasa umewasaidia kufungua nafasi nyingine ili wawe wanajivinjari kila siku. Wewe unafikiria kweli kama mziki utaenda kweli na ulevi?
So unajua alimentation, unajua maana alimentation? Pale kuko vitu vingi sana.
Ndio.
Nikifungula alimentation sikusema sasa nafungulia mtu kilevi ya kuelewa.
Ndio.
Alimentation unaweza kutumia hata energy, go fresh, vitu kama vile vitamu.
Tuongee kuhusiana na mziki wako ambao unaendesha sasa. Tukiongea wasanii ndani ya mji wa Baraka, tukiwataja wanne, watano bila kukutaja wewe, tunakuwa tunakukosea, si ndio?
Sio sema mnanikosea. Juu mimi na maisha ni hatua.
Ndio. Asante sana. Kuna interview moja ambayo tulifanya na Mami Lopez hapa kuhusiana na wasanii na mziki ndani ya mji wa Baraka. Mami Lopez alionyesha kitu wazi, akasema kwamba mziki wa Baraka haulali na wala kusinzia. Mziki wa Baraka upo na ndio maana sisi tunajikaza kufuatilia. Haya madai yake wewe unachukuliaje? Ni kweli mziki wa Baraka upo?
Yeah, naweza sema muziki ya Baraka upo juu hayuko sana sasa vile gisi ilikuwaka.
Ndio.
Tuseme juu balianzaka, mimi naona hakuna hata umoja saa hii.
Ah.
Kwa mama bashakuwa basoda, kwa bashakuwa ba DJ ama edition.
Mm.
Unaona vitu sabili. Hata wale wale wako nasema sasa muziki ipo saa hii, na hivyo ndo walianzaka hiyo zamani ti saa hii.
Mm.
Walikia jirudisha labda kujipata kidogo, unajua.
Mm. Mami Lopez akaongeza kusema kwamba hapa Baraka hakuna msanii kama yeye, sio Baraka tu, Fizi nzima hakuna kama yeye kwa wanaume na wanawake na ninyi ambao mnafanya hip hop, yani yeye anawafunika nyinyi wote, na akasema kwamba yeye kama ndo chamcharani malkia wa nyimbo hapa Fizi nzima hakuna kama yeye, yani nyinyi wote mko chini yake.
Kama yeye kivipi? Da.
Haya madai wewe unasikiaje?
Hapo akisema hivyo atakuwa anajidanganya sana.
Kivipi anajidanganya? Wapi amejidanganya wapi?
Kote.
Kote. Kama wapi?
Kiufupi tuseme akisema sasa Baraka wala Fizi mzima hakuna msanii kama yeye.
Mm. Mm.
Atakuwa anajidanganya sana.
Mm.
Sana tu.
Ndo.
Njoo mimi sitegemee muziki ya Baraka hata yalale saa hii. Muziki ya Baraka kama ililala inalalaka tu. Ana ndo anaiwasha saa hii.
Mm.
Njoo kwanza tukisema promotion Baraka, hakuna msanii anaweza fanya promotion kunizidi hapa.
Mm.
Mimi ni msanii mwenye najitumaka kusambaza kila fasi, naanzia hata Mboko. Namalizia hata Fizi.
Mm.
Sijui msanii mwenye ako na uwezo wa kukodi moto mu 2 jours au 3 jours, alipe montage pesa zake zote na yeye afanye kazi kama muziki.
Mm. Ndiyo.
Kwa kuaminia kesho inaweza niingizia na mimi nisambaze kwanza jina. So mimi sisambazi mafanikio, najisambazia kwanza jina.
Wewe unafikiria nini? Alikusahau wewe ama aliongea kwa sababu anakufahamu?
Kwa kusema Baraka na Fizi nzima hakuna msanii kama yeye, alijua na mimi niko.
Mm. Ndiyo.
Na ndio maana alisema hakuna msanii kama yeye, silo yeye, sio selo mie.
Alijua na wewe. Kufatana na madai yake labda ameshikilia kwa hizi skendo ambazo zinatembea mtaani kwamba unahusika sana na kuboost account.
Kubusti account kama vipi
Yes. Account yako ya YouTube ili iende juu sana kuliko ingine, maana hizi siku tunaona ukiposti kitu kinaenda sana tu, kinaruka sana.
yangu?
Tujui kama ndio hizo. Akasema kwamba hakuna kama yeye ambaye anafanya vitu vya ukweli. Wakati wewe tunakujua ni OG, Ojirino wa ukweli.
Sasa
Kuna mambo kama nayo kabisa ya kuboost.
tukisema kuhusu kweli,
Mm.
maisha kuwa kikweli. Njoo hata mwana anafanya ukweli, labda ndio anafanya bongo.
Mm.
Na mwana anafanya bongo, labda ndio anafanya kweli.
Mm.
Sasa maisha mna reality. Sasa tuseme tutende kiufupi.
Mm-hmm.
Yeye mwenyewe mwanasema yeye a boost, si ndio tuna boost.
Mm.
Ako na ushahidi gani mimi na boost?
Hizo ni skendo na ni gumzo ambazo zinatembea mtaani.
Selo yeye. Selo yeye. Aha. Unaona maisha tuseme wazi.
Mm. Mm.
Kuboost ni pesa pia. Hauwezi boost na una pesa.
Ndiyo.
Na ukiboost kitu, yani uko na malengo ya vitu vyako kwanza, biwai mbio kumaliza ile tunasema nini?
Mm.
Kama ni condition.
Mm.
Sawa? Au taboost kitu na utegemee kitu mbele.
Asante sana. Kwa haraka haraka, wewe umemshinda nini Bifiziano na Bifiziano amekushinda nini kwenye hip hop?
La.
Wewe umemshinda nini na yeye anakushinda nini? Ama wewe ndio umemzidi sana ama yeye ndio yuko juu yako sana?
Kiufupi naweza sema ule ni brother yangu.
Ndio. Mm.
Munjia
Tofauti na ubraza hapa tunaongelea kimziki, kufuatana na vile ambavyo mnafanya kazi ya mziki.
Fiziano ananizidia nini?
Mm.
Ndio unauliza.
Anakuzidi nini na wewe umemzidi nini?
Wala pesa.
Anakuzidi pesa. Hiyo tu. Yaani unataka kuniambia kwamba wewe kuchana kabisa umemzidi.
Sio kumzidi, najiamini.
Mm. Unajiamini.
Sana.
Yaani wakikuweka hapa na yeye hapa kabisa una uwezo wa kumsambua.
Vibaya sana.
Asante sana. DJ Razi toka alivyoanza mziki mpaka sasa hajawa na video. Hiyo ni hali ambayo inatamba sana hapa mjini Baraka, na wewe ulikuwa mmoja kati ya watu ambao mliambatana sana na DJ Razi. Hivi ilikuwa vipi mpaka afikishe muda kama na wewe hajakuwa hata na video, wakati wewe umeanza hapa nyuma umeshakuwa zaidi hata na video 6?
Bana kwambiaga hivi, muziki ni malengo.
Mm.
Na kama ni unaweza anza kitu unaona na malengo nakyo.
Mm.
Ndio.
Utaishaka pale pale kulianzia. Na bibako na malengo, utasikia hata kesho washinda hata na Makensha. Sasa South Africa utamsikia huko ashinda hata na Mazimbabwe wapi. Njua nini? Anajali kiako kinyako mwapi.
Ndio. OG Stan anahiba style kutoka kwa mtu fulani, kwa OG mwenyewe Mr. Khaligraph kutoka nchini Kenya.
Yeah.
Style zote za uimbaji wako umezichukua pale. Yaani na tunasema na vile umakri unachukua pale. Hivi unategemea nini siku moja ukikutana na Khaligraph na akakuambia kwamba unamuibia?
Tuseme mubatu wewe anakopi Khaligraph, mimi siko.
Auko.
Siko. Sema Khaligraph anafanya style inafanana na yangu. Lada mimi naweza fanya style inafanana na Khaligraph. Mimi siko OG Khaligraph.
Auko OG Khaligraph.
Bongo sana.
Wewe ni OG Stan J.
Yeah.
Wewe kama wewe tu.
Ndio.
Asante sana. Mziki wa Baraka umelala mpaka siku hizi tunasikia video za Baraka za wasanii wa Baraka wanazirekodi kwa simu. Na moja ya video wewe ulihusika kurekodi na simu yako, ukaonekana kabisa na picha zikachukuliwa. Unatuambia nini kuhusu hili? Mmetusahau? Mmemsahau Pepe we kama yuko hapo anaweza akarekodi na kamera?
Hapo sielewa kiunaulizia.
Asante sana. Mziki wa Baraka umelala, mkasema kwamba haujalala, mziki wa Baraka upo.
Ndio.
Inakuwaje mpaka wasanii wa Baraka wanafikia kushuti nyimbo nzuri na simu? Hivi mlifikiria kwamba sisi hatutaelewa kwamba hii imeshutiwa na simu?
Hapo tunazama tofauti.
Na hiyo ambayo ilishutiwa na simu ni wewe ndio ulishuti. Maana ukweli hupo kwa sababu director jina lake linaonekana.
Ukweli kaka. Ukweli kaka.
Rekodi nyimbo.
Kurekodi nyimbo ndio anaweza jua anajifunza. Lakini gisi mimi namjua, so producer ni msanii.
Sio producer, ni msanii.
Yeah.
Asante sana. Yaani ile kazi ambayo alifanya pale akawafanyia wakina nani sasa kama sio producer?
Hiyo kazi yanafanya inabidi afanyiwe yeye, sio yeye afanyiane.
Sio afanyani. Yaani wewe ndio.
Ah, siakosea, sorry. Ndio. Kuko basani bi wanafanya na production.
Ndio.
Me nilijibia selo na megi sina mjua yeye. Sio producer ni msanii.
Asante sana. Bila kuponda muda kabisa, OG Stan. Imani kwamba watazamaji wetu wamesha kutizama. Huyu ni OG Stan anafanya hip hop hapa mjini Baraka. Wangekusikia kidogo tu. Wangekusikia kidogo na unatuachia jina ambalo wanaweza kuwa wanakutafuta kwa akaunti zako zote na kazi zako zote wanaweza kuwa wanazipataje?
Yeah, mimi naweza sema mashabiki yangu bote wakanifuata. So hata na wewe ukitaka nipata, tafute kwa jina ya OG JAYSTAN, JAYSTAN OG. Hivyo.
JAYSTAN, labda kwa maandishi watu wanataka wajue, wanaweza wakaandika aje hilo jina JAYSTAN?
Kama wapi?
YouTube.
OG JAYSTAN. Hapo hapo unanipata kabisa. OG JAYSTAN.
JAOG JAYSTAN. Asante sana. Tupatie basi kidogo ya kapela, maana unatuambia kwamba ukimweka Bifiziano hapo unaweza kumchana. Mimi nataka uchane kidogo kisha kwa mwisho umalize na jina la Bifiziano, kama vile kumshauri hivi na kumwambia.
Yeah. Siri ya life ni kupambana, ukijiita mwanaume wewe tukazana. Siri ya uvivu ndo ile wivu, ndo maana gerezani munayelana. We kijana we bado mdogo sana, piga dili upate bana. Kila kichwa na sali sana, muda wako uwe na jali sana. Epukana na mafriend hawakukopeshi wanakupa kesi. Epukana na mademu watakugongesha na kesi polisi. Utaona kapesi kale kumbe kana na hula kulipa bisi. Make money, usijali una make ngapi, hata umake million. Hizo gari ngize son, hata ufeki not one. Hizo ni kesi zako za jioni. Pambana na vyako sizana wahoni, watakubudea wao wenzako, maisha ni yako. Uzembe ni wako, ukicheza na muda takula takwako. Watapiga demu wako, watapiga dadako, ni wetu kama una lako. Tafuta mshiko pondo utajipata polipo, sio ndo upo.
Safi sana. Asante sana. Na imani huyu ni OG Stan wa ukweli.
Kiukweli kwamba na imani kwamba mpendwa mtazamaji unaendelea kushawishika na hivi ambavyo tunakwenda kufanya hapa na huyu ambaye yuko karibu yangu hapo JAYSTAN, kwamba anakwenda kufanya kazi kali sana na hii ambayo ulikwenda kusikia, na imani kwamba kwa hiyo mistari ni ujumbe tosha utakaomfikia Bifiziano kwamba wewe ni mkali sana na inabidi apambane sana ila kufikie kwa kuchana.
Naweza sema so hiyo nilimfanyia hapo aseme so, na simfanyii hii, nafanyia bote kama bale kama
Ikiwemo na Kongwe Babu Johnson nayo humu ndani unamfanyia nayo kama hii.
bajiongeze.
Asante sana. Babu Johnson alituaga hapa anaenda kufanya collab pamoja na Fundred, lakini cha ajabu mziki ambao alikwenda kuimba umetrend vibaya na watu wanaozungumzia vibaya kwamba sio mziki ambao anaweza akaweka, anaweza kasikiliza yeye pamoja na familia. Anza wewe unaweza kaiweka nyumbani ukasikiliza na mamako. Unamshauri nini kuhusiana na ule mziki ambao ulitarajiwa kuwa utakuwa ni mziki mkubwa sana ambao ulifanya na Fundred Bukavu?
Muziki nalifanya sikutegemea itakuwa mkubwa. Tukisema hivyo tunakuwa tunakosea. Muziki alifanya, alitegemea yeye ndio itakuwa ya mkubwa. Hapana, si mimi siko shabiki yake kwanza.
Yaani wewe umkubali kama legend wa rap hapa Baraka?
Na bana mkubali simkubali.
Au mkubali generation yake, lakini yuko na wewe pamoja kwa sasa, mko mnafanya kazi wote, mko kwenye level moja ya uchanaji ya urapu, sasa mnazidiana kiukali.
Generation yake sio yangu. Hapo. Mimi lakini si mimi najua Johnson si mzarau.
Ndio.
Ni mkubwa wangu.
Ndio.
Muziki ya hapa kabisa ni grand. Lakini usikie niambia si collab alienda fanya kule alitegemea itakuwa kubwa. Kivile kisa alikuwa tegemea. Ni yeye sio si wala sio mimi.
JAYSTAN ni mtu wa kubebwa bebwa. Kiswahili cha Kongo, bwebweri.
Wewe unyeko.
Alianza mziki JAYSTAN, DMS Shoboze Bad Boy Killer, mtoto wa Mama Eloge, kwa sasa tunapenda kumuita mashine ya vote. Alianza kumbeba JAYSTAN. Kwa hapo DJ Razi Mkali akambeba JAYSTAN, na kwa sasa hatujui nani anambeba JAYSTAN kwa sababu wanasema JAYSTAN ni bwebweri, mtu wa kubeba bwebwa, gumzo mtaani, gumzo zinatambaa
Banani, banani, banani. Banani. Kenye mimi naweza sema kwanza mbatu wajue. JAYSTAN ni mtu mwanajiamini
sana. Mr. Kujiamini, kumshinda Mr. Kujiamini mwenyewe
mwenyewe. Tuseme vile jua nini? Si baby na mtu.
Kwa sasa.
So kwa sasa tangia nilianza. Sawa? Hapa si ponde mtu wakusirika si. Si baby na mtu na sabiwaka na mtu kama mtu aseme manager ansimamie.
Hiyo tuliona ushuhuda na sisi kwa macho yetu wenyewe.
Yeah.
Smart Howard ambaye alikushika mkono kwa asilimia kubwa zaidi ya 100 alikuwa ni Ishoboze Bad Boy Killer, Eloge.
Hello.
Alikubeba sana pale na akafanya kazi kubwa kabisa ili uonekane mtu kwa watu. Ndio kwanza ulikuwa unatoka toka underground mpaka hivi unasimama na ndevu zimeshakuwa tayari.
Yes, safi sana. Sasa unaona wanakuambia maisha aishi na watu mzuri ni ya sana. Ule tuseme siwezi mwekee guest ni gangu. So manajeri wangu. Mimi nasema hajawahi.
Hajawahi kuwa manager wako?
Ni kweli anajua yeye sina kontra naye kama lebo ni msanii wake.
Haujawahi kufanya naye mkataba wowote?
Wallahi wote ule sijawahi.
Asante sana. Na ikakuwaje ukakuwa kwa DJ Razi Mkali?
Hapo ukianza Eloge kisha unakuwa kwa Razi.
Kwa Razi.
Hapo yani unaanza huku kwenda huku.
Tuanzie wapi sasa?
Kwa Razi unakuwa hivi kwa Eloge.
Tuanze, tunaishia basi kwa Razi. Razi ilikuwaje?
Tuache kwanza vitu vyote, tusiseme vibaya. Tuanze tuna Eloge. Sasa vile kisi ulisema.
Ndiyo.
Eloge ndo mtu wa kwanza kujua mimi niko na tala. Kwenye alinisikiliaka ilikuwa ni studio yake. So mwi mwaka ni mwaka ane 2017.
Ndio.
Nifanyia rap tena ngoma yenyewe alinikubalia ilikuwa kama ngoma yangu. Kwa ni ngoma mwana ishikisho watu na majamaa. Kafaka akasema ndugu wa kipaji. Akaniuliza aka vitu vimoja Sikuwa navyo, akanisaidia kwa ile wakati.
Kwa hivi kwa hii wakati hawezi kusaidia wengine.
Basi tulia kwanza niseme kwa ile wakati wa 2017.
Ah. Mm.
So akaniuliza nini uko na account ya YouTube vitu gani? Eloge vile vitu ndio ananifanyia mimi.
Mm.
2017 kama siyakusia demi kumbe ndo alianza nilizaa vile. Alinifungulia account kama hivi.
Mm.
Account yangu kwa miaka 4 nadhani ndipo ifunguliwe.
Mm.
Alikuwa nifungulia pale hivi madeni hapa hivi. Kwa kiasi kia petuko na tala na uzishio. Umeona na account, akanifungulia account.
Mm.
Kwa kunifungulia account ni tuseme kwanza ni nini? Ni kunipush.
Ni kupush, ndio?
Ani sukule sevo, nijue niko mwapi.
Mm.
Toka hapa amia hapa. Yeye ndo mtu wa kwanza tuseme.
Mhm.
Kutoka pale kisha ule Raz, mwana Yuda Raz mkali.
Mm.
Akanifataka. Au dogo naona huko kwa kipaji kikubwa sana na mimi kwa tafuta madogo nitatumika nao. Akukuyaka kama lebo.
Mm.
Alikuyaka kama kundi.
Mm.
Au unaona kundi gisi watu wanapanga kidogo kidogo tunafanya kidogo kidogo, unaona vitu kama vile.
Mm.
Ukisema lebo kuta nikosea. Alikuya kama kundi na mkundi mnakuwa mkubwa. Ndio ilikuwa CEO.
Kwa ile kundi ya Baraka Bombezi.
Baraka Bombes.
Asante sana JAYSTAN. Kwa kumalizia, JAYSTAN, katika kazi zako zote kolabo hazipo, zile kolabo za kwenda kupiga na watu wakubwa wakubwa nini, hizo kolabo zote hazipo. Unajiamini nini? Yaani wewe hauna kolabo na msanii wa Uvira mkubwa za Tanzania, gisi wenzako wanavuka boda kwenda Tanzania, aiza hapa hapa Baraka. Tukisikia kazi ya JAYSTAN, yani ni kazi yake mwenyewe, amejipanga, anapiga nyimbo mwanzo hadi mwisho, yeye mwenyewe mwanzo hadi mwisho.
Hadi
Unajiamini nini?
msikukate kauli. Hapa mimi nikujibie tu.
Kwa samani kidogo, Wabembe wanasema mliongee mko patela huo.
Kemesi.
Ah.
Nasema na mimi sasa. Mtu ni watu. Okay?
Ndio.
Na mimi nianze nikuta watu. Mbale wewe nilikutani waka. Mbivyo unaniambia hapo. Wangapi nipatie mfano wa wawili. Bebasha fanya hivyo bibi yangu aniuliza hapo.
Benye hawapendi kolabo wanapenda kupiga zao wao wenyewe.
So kupenda.
Ah.
Bebasha fanya hizo collab huko ananiambia wewe.
Hizo kolabo zao washafanya.
Mfano watu wawili.
Nikiangalia kwa haraka haraka, nikipiga hesabu, nikimwona Goga Boy akifanya na Kayumba.
Goga Boy ndo nani?
Goga Boy ni rapa mwingine ambaye yes, hapa Baraka Goga Boy alipiga.
Goga Boy wa hapa. Simjui lakini Goga Boy.
Nikipiga hesabu za haraka haraka, nikija kuangalia hesabu za haraka haraka hapa, yes. Kuna wasanii Alakshado alifanya, Alakshado mdogo wake na Smalto alifanya na Afande Ready. Yes, hawa ni wasanii wakubwa na nakwambia hivyo. Nimesema wawili hawa tayari wameshanena.
Tukisema Lucky Shadow, kwanza nikiangalia kwanza Lucky Shadow nzuri, siasema mbaya. Sio msanii wa hapa Baraka. Anaweza kuwa mbembe.
Alianza kutumikia hapa.
Siakosea, anaweza kuwa mbembe. Ndio tukisema Lucky Shadow, ukianza na mwizo, ukianza ndio hivyo ndakujibia. Ndio ukisema Lucky Shadow ungenijibia hata na Bella Mimka.
Tungali hapo hapo, wewe unajiamini nini kutokufanya collab?
Hapa hapa wewe. So kutokufanya kolabo iko na vitu. So ase najiamini, labda nikukosewa.
Labda nikukosea.
Tuseme hivi.
Yaani hivi una management gani kwa sasa ambayo inakupusha?
Sina
Yaani hizi kazi zote ambazo tunaziona mpya, kazi mpya ni zako wewe mwenyewe.
kabisa.
Haoni kama watoto watakosa kesho chakula, ila alimentation itaomba.
Sitegemea alimentation.
Wewe unategemea nini sasa kwa kurekodi muziki wako?
Tofauti na alimentation, tofauti na uchoraji, tofauti na kazi zote zinanijua mimi. Niko na kazi zangu.
Asante sana. Kuna show ambayo imeandaliwa hapa ya 20% ambayo atakuja hapa pamoja na Richmond yule ambaye anaigiza kama Yesu, watakuwa hapa. Cha ajabu kwenye design aiza afishe JAYSTAN hayupo.
Yes.
Hivi ni kwa nini haupo pale?
Na wewe kati unajisema wewe ni mkali sana hapa Baraka hakuna kama wewe.
Asiyasema hivyo.
Inakuwaje kwanza unakosa kwanza kwenye ile design? Kwenye show kubwa kama hii.
Kukosa kusho kubwa kama ile sio ajabu. Juu msho kubwa za mimi najua hapa. Ile sio kubwa, gisi mimi naijua.
Unajua.
Sio show kubwa kama vile gisi unaongelea wewe kubwa. Ile sio show kubwa. Show kubwa siko safi. Na ile sio kubwa ni sema parmi ya show. Hiyo ilifikia mimi nikakosa. Useme na mimi ni mtu. Na matengeneza ni mtu. Na mimi sio mimi peke ndo msanii hapa. Niko nafanya game kuko benitangulia na kuko walinitangulia.
Unataka kuambia mashabiki wako nini? Bafiki ile siku utakuwa
Kwa wapi?
mwa ile show.
Show.
Ndio.
Show mimi siona hata fima.
Hawaona hata shema. Kwa hiyo ikikuwa unaweza kuwa.
Ikikuwa na siko zitakuwa.
Asante sana. Mziki wa Baraka, tunarudia pale pale. Unaenda unashuka mpaka wasanii wa Baraka wanaanza kufanya design za afishe na matelefoni. Tena na foto za telefoni.
Yes.
JAYSTAN ni mojawapo, aliwahi kuwa kwenye afishe ya King Knife ambayo ilifanyika mapapi na foto yake ilikuwa pale, ilikuwa ni foto ya telefoni. Na ile afishe ilifanyika na telefoni.
Foto ilikuwa pale, ilikuwa telefoni.
Tena hapana telefoni ya kabambi, telefoni Tecno kama Itele
Ile telefoni, ile foto ilikuwa pale kwa
yenye ilikamata zile mafoto ya zile ya ile afishe.
bila kwenda mbali, bila kwenda huku na huku. Mwenye alipiga ile picha alikuwa Pepe we na pare yake.
Alipiga
Anakumbuka ilikuwa siku tena moja hivi, anajua ipiga hata nikikumbuka.
mwaka gani? Labda
Ni picha mfululizo hata 10 alinipiga kulimwa.
alikamata mwaka gani? Ni ya 2024, 2025 kama ilikuwa nga 2022.
23.
2023.
Kasi ya kusema.
Deza sasa.
Deja.
Yaani isha ama masimu, maflash, kweli inaweza toka na nania mzuri.
Naelewa ndio huko naenda. Sasa tuseme kuhusu picha Baraka, kuhusu picha Baraka, tuseme vile kuhusu picha Baraka, kuna mtu anapiga picha kwenye SD?
Hakuna.
Hakuna. Twende kwenye page, twende wapi?
Asante sana.
Mimi napiga picha, naweza posti kujuru moya picha hata 20.
Asante sana.
Sasa.
Asante sana mpendwa mtazamaji wa Tukutane TV, ilikuwa ni story kali sana, story kali. Wanakuambia na wewe ukikasirika na wewe njoo hapa, tuko ulingoni hapa, tunatafuta mkubwa nani, tunapiga tunazichapa, tumepanga kulipua hapa. Na wewe kama unajisikia kama imeenda ndivyo sivyo, basi na wewe njoo. Juzi kati tumetoka kuweka kitu ambacho kinasema kwamba ni kwa nini wasanii wa hapa mjini Baraka wanaikimbia media, na hivi sasa tunaanza kusaka mmoja baada ya mwingine. Maana hizo imekuwa kama malalamiko kwetu kusema kwamba watangazaji hatusapoti mziki, na lazima tusapoti mziki na kuwa tunaongelea kwa kina na kuendelea kukosoa mziki wa Baraka mpaka pale utakwenda juu kama mziki wa nafasi nyingine unavyoendelea kuwa juu.